Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wajumbe wa bunge maalum la katiba kutoka kundi la Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wamemtaka mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi maalum wa matumizi ya fedha zilizotumiwa na ofisi ya bunge maalum la katiba, huku wakisisitiza kuahirishwa kwa bunge hilo kwa kuwa hata likiendelea hakuna tena uwezekano wa kupatikana kwa katiba mpya. Wito huo wa UKAWA umekuja siku moja baada ya kufikiwa kwa mwafaka baina ya pande hasimu katika mchakato wa katiba mpya, ambapo wamesema licha ya kukubaliana na vipengele vyote vya mwafaka huo hawaridhishwi na kile walichokiita kuwa ni ufisadi mkubwa wa fedha kupitia posho zilizolipwa kwa wajumbe wa bunge hilo.
Bunge maalum la Katiba liahirishwe sasa mpaka wakati mwafaka sine die, kwani Bunge maalum la Katiba kuendelea mpaka tarehe 4 ya Oktoba mwaka 2014 ni kuhalalisha ufisadi wa fedha za walipa kodi. Sisi UKAWA tunapaza sauti zetu tukisema hapana, hapana.
Watanzania wana furaha kwa maana ya kwamba uchakachuaji sasa umefika mwisho. Samuel Sitta asiendelee kutupotosha. Lakini kwa upande wa pili tunataka sasa huu ufisadi ukome. Hiki ndicho sasa tunachopigania. Kwa hiyo lengo limepungua. Kuanzia huko mwanzo tulikuwa tunapigania yote mawili. Je, tutapata katiba? Tutaipataje? Hilo sasa hatuna hofu. Katiba itapatikana kwa wakati wetu kwa sababu hawa watakuwa wameshamaliza kazi yao.
Katiba hii baada ya uchaguzi huu wa 2015 litaendeleaje? Tunahitaji swala hili liweze kutamkwa ndani ya sheria kwamba yeyote atakayekuja itabidi aendelee na mchakato, liwe ni wajibu wa kisheria na kikatiba, sio mapenzi ya mtu atakayechaguliwa.
Tuendelee na Kurasa. Rushwa ya ngono imetajwa kuwa ni moja ya changamoto kubwa inayowakabili wanawake wanapokwenda kupata huduma mbalimbali za kijamii, ikiwepo utafutaji wa ajira, eneo ambalo rushwa hiyo imekithiri zaidi. Wanaharakati kutoka moja ya asasi zinazounda mtandao wa jinsia nchini Tanzania, TGNP, wamesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake katika kupambana na ukatili wa kijinsia, ambapo wametaja maeneo ambako rushwa ya ngono imekithiri kuwa ni wakati wa kutafuta ajira wanawake hutakiwa kutoa rushwa ya ngono.
Utumiaji mbaya wa madaraka ambayo anayatumia mtu kwa kumdhalilisha mtu kwa ujumla, mwanaume na mwanamke. Lakini anayepata madhara zaidi ni mwanamke, kwa sababu ndo anayedhalilishwa. Utu wa mtu unaguswa zaidi na madhara zaidi yanaonekana ni kwa mwanamke.
Kwenye swala la rushwa ya ngono kwa kweli linaumiza sana, kwa sababu sisi wanawake ndio waathirika wakubwa. Kila sehemu unapokwenda unakutana na rushwa ya ngono. Yaani huwezi kupata huduma ambayo ni sahihi, ambayo ni haki yako uipate, lakini mtu anakuwa kama ameihodhi ile huduma, anaitoa kwa masharti.
Na tumalize Kurasa kwa hili. Kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania, Mohamed Mpinga, amesema jeshi hilo kwa sasa bado lipo kwenye uchunguzi wa matukio ya ajali za barabarani zilizotokea hivi karibuni katika mikoa tofauti na kusababisha vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa. Hata hivyo, Kamanda Mpinga amesema uchunguzi wa awali kwa ajali iliyotokea mkoani Mara hivi karibuni unaonyesha kwamba imesababishwa na uzembe wa madereva, jambo ambalo amesema ni lazima lichukuliwe hatua kwa lengo la kulidhibiti.
Tukio la mkoa wa Mara ambapo hata mimi mwenyewe nilikwenda kwenye tukio kule na kukagua tukio, ikiwa na pamoja kuona majeruhi, kuzungumza nao, kuwahoji, lakini tafiti na uchunguzi tuliofanya ni wazi kabisa imeonekana uzembe wa madereva katika tukio lilo. Mwezi wa 6 walifariki watu 320, mwezi wa 7 walifariki watu 368 na mwezi wa 8 wamefariki watu 390. Hii inaonyesha toka mwezi wa 6 mpaka wa 8 wameongezeka watu 70 waliofariki kutokana na ajali za barabarani.
Tumekufungulia Kurasa na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho usikose kuangalia tena Kurasa, na kwa taarifa yoyote tutumie kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.